Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala an-nikaha ahada asbabi imarati ddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Wapenzi watukufu wa Islamu, wapenzi wanaotufuatilia darsa moja baada ya moja, walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili la ndoa juu ya haki za mume zinazolazim kumfanyia mke wake na haki za mke zinazolazim kufanyiwa na mume wake. Na tunaanzia hivi vifuatavyo: huququ zawjaini fi dhawi lkitabi wa sunna. Kwanza, kabla hatujaanzia haki yoyote ile, tunasema kwamba huququ zawjaini fi dhawi lkitabi wa sunna, haki za wanandoa wawili kupitia mwangaza wa kitabu na sunna. Qur'ani inasemaje? Kitabu, hadithi za Mtume zinasemaje? Qur'ani inasemaje? Hadithi za Mtume zinasemaje? Ilam ayuha almuslimu, jua ewe Muislamu, anna alhayata zawjiyya, hakika maisha ya ndoa, la tastaqimu, hayawezi yakakaa sawa, illa bimaarifati sharikani hukukahuma, isipokuwa kwa kujua wale washirika wawili, yani mume na mke, haki zao, wa wajibatihima, na kujua wajibu wao. Tunasema hivi, ni vyema tukafahamu watukufu wa Islamu kwamba hakika maisha ya ndoa hayasimami isipokuwa kwa kujua wanandoa wawili haki zao na wajibu wao, kama vile ambavyo inalazim juu ya mume kutekeleza haki za mke wake, basi vile vile inalazim juu ya mke na yeye kuzitekeleza haki za mume wake, kama inavyolazim juu ya mume kuzitekeleza haki za mke wake, basi vile vile ni wajibu kwa mke kuzitekeleza haki za mume wake, tena kwa ukamilifu. Lianna haqqahu alaiha adhamu, kwa sababu haki za mume juu ya mkewe ni kubwa zaidi. Ifahamike kila upande unazo haki, lakini haki za mke juu ya kumfanyia mumewe ni nyingi zaidi, kama mtakavyoona kwa kauli yake Allahu subhanahu wa ta'ala, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'rufi walirrijali daraja, kwamba wana wanawake katika haki za kufanyiwa na waume zao sambamba na vile ambavyo na wao wana haki kuwafanyia waume zao. Wana wanawake mfano wa haki zile, wana wanawake katika haki za kufanyiwa na waume zao mfano wa zile haki zao zinazolazim kuwafanyia waume zao. Lakini walirijali alaihinna daraja, wana wanaume dhidi ya wanawake daraja ya kutiiwa, kwamba wao walipooa tu wamekuwa na daraja ya juu. Kwa hiyo ndiyo tukasema kwamba mume anazo haki za wajibu amfanyie mke wake, lakini na mke anazo haki za wajibu amfanyie mume wake, lakini haki za mwanamke juu ya kumfanyia mume wake ni nyingi zaidi. Na amepokea hadithi Abu Daud kutoka kwa Abu Huraira kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, lau kuntu amiran ahadan, lau ningelikuwa mimi Muhammad sallallahu alayhi wasallama, amiran ahada, ni mwenye kumwamrisha mmojawapo, yani ni Kwamba nimeruhusika kumwamrisha mtu an yasjuda li ahadin, kumsujudia mtu mwingine, la amartu nisaa, ningeliwaamrisha wanawake an yasjudna li azwajihinna, wawe na tabia ya kuwasujudia waume zao. Na sijida hii ni ile ya kuinama, sio ile ya kuweka uso chini. Lima jaala Allahu lahum, kwa yale aliyoyafanya Mwenyezi Mungu kwa wale waume, alaihinna, juu ya wale wake zao, min alhaqi, katika haki. Kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema hivyo, lau angelikuwa na mamlaka hayo na ruhusa inamruhusi hivyo kumwamrisha mmojawapo kumsujudia mtu mwingine, yani akimkutia ainame kidogo, basi jambo hili angelilifanya liwe kwa wanawake, kila mumewe anapoingia nyumbani kwake au anapokutana naye ainame kidogo kumpa heshima. Lakini tendo hili kulifanya mtu kwa binadamu mwenzake, yani kulifanya binadamu kwa binadamu mwenzake ni haramu, kuinama kwa ajili ya mwenzako. Lingelikuwa linajuzu kufanya hivyo, basi Mtume angeliamrisha amri ya wajibu kwamba kila mwanamke mwenye ndoa mumewe akimuona au akiingia nyumbani ainame kidogo kumpa heshima, lakini halikubaliki, kuonyesha kwamba haki za mwanamke ni nyingi zaidi kuliko haki za mwanamume kwa mke wake. Haki za mwanamke kumfanyia mumewe ni nyingi zaidi kuliko haki za mume kumfanyia mke wake. Na mwisho tunasema kwamba imethibiti hadithi vile vile kutoka kwa Ibni Abi Aufa radhiyallahu anhu kwamba amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema pia, lau kuntu amiran ahadan, lau ingelikuwa mimi Muhammadi ni mwenye mamlaka ya kumuamrisha mmojawapo, an yasjuda lighairi llahi, amsujudie asiyekuwa Allah, basi la amartu lmar'ata, ningelimuamrisha mwanamke an tasjuda lizaujiha, amsujudie mumewe, kwamba ainame kwa kumpa heshima. Anasema Mtume, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad, roho ya Muhammad, biyadihi, iko kwenye mamlaka yake, ana uwezo wa kufanya vitakavyo wakati wote tu upendao. La tuaddi almar'atu haqqa rabbiha, hawezi kutekeleza mwanamke haki za Mola wake mpaka akahesabiwa huyu ni mcha Mungu, ni mfungaji kisawasawa, ni mswaliji kisawasawa. Hata tuaddia haqqa zawjiha, mpaka awe ni mwenye kutekeleza kisawasawa haki za mumewe. Hapo akiswali itakuwa kweli hiyo ni swala, akifunga kweli hiyo ni funga, akihiji kweli hiyo ni hija kisawasawa. Tena Mtume anasema walau saalaha nafsaha, hata kama yule mume atamtaka mkewe nafsi yake, yani atamhitaji kwa tendo la ndoa, wa hiya ala qatabin, na yeye yuko juu ya mgongo wa ngamia. Wa hiya ala qatabin, na yeye yuko juu ya mgongo wa ngamia, basi lam tamnahu, asimzuilie haki yake. Lam tamnahu, asimzuilie nafsi yake. Huu ni mfano mgumu. Tujalie mwanamume kachukuana na mke wake wako juu ya mgongo wa ngamia au nyumbu mathalani, kuna kijibanda kule kipo, mume kataka haki yake kwa mke wake, basi mwanamke asiweze kumzuilia hata kama mahali pagumu kama hapo. Unaonaje wewe kama wewe ni mwanamke, mumewe kataka haki yake ya kindoa, unafua, unapika, kama umechokachoka hivi halafu ukamzuilia, uko wapi na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Iko wapi swala yako? Iko wapi hija yako? Iko wapi zaka yako? Kiasi ambacho umemwasi mume wako, ndiyo kufeli kwa upande wa ibada zako kwa Mola wako. Kwa hiyo hili lote tunaashiria na kuonyeshea kwamba mume anazo haki za wajibu amfanyie mke wake, lakini na mke Anazo haki nyingi zaidi za wajibu amfanyie mume wake. Na kwa hali kama hiyo ndiyo tutaanzia kuzitaja haki za mume zinazolazim kufanyiwa na mke wake. Kwa sababu hii haki za mwanamke ni nyingi zaidi zinazolazim amfanyie mumewe kuliko zile za kufanyiwa yeye, ndizo haki tutakazoanzia, kwamba haki zilizowajibu mume kufanyiwa na mke wake. Kwa hiyo kaa tayari ndugu Muislamu, na fuatana na sisi hatua kwa hatua juu ya kufuatilia haki hizi za wanandoa. Kwa upande wa mume uweze kujua haki zako, na kwa upande wa mke na yeye aweze kujua haki zake vile vile. Ikosewapo haki yake ajue hapa haki yangu imekosewa, ibakie kusameheana au kunasihiana. Kwa hiyo ndugu wafuatiliaji wetu wa channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV, kwa muda huu tutaweka hapa tukiwa tuko kwenye darasa namba 2 juu ya mwendelezo wa haki za wanandoa, haki za mume zinazolazimu kufanyiwa na mke wake, kadhalika na haki za mke zinazolazimu kufanyiwa na mume wake. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.